E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu bado amekuwa ni mengi sana hapa kwa LADYNA. LADYNA naona hapa bwana ameamua kujibizana na mashabiki kuhusiana na vile vitu ambavyo LADYNA bwana anakuwa na viposti, alafu mashabiki hapo anakuwa anakuja kumwambia kuhusiana na issue za Zari Boss Lady, so na yeye anakuwa anajibishana nao kinyama. Nimetoka kuambia kwamba LADYNA bwana, inavyoonekana ni kwamba BARNABA Classic, Mopao, Abdukiba pamoja na Christian Bella wako huko UK wanapiga show. Wako huko UK wanapiga show. Kwa hiyo ameweza kupost hapa video kwenye akaunti yake Instagram ya BARNABA Classic akiwa huko UK. Amefika pale airport na LADYNA ndo ameenda kumpokea na nini. So yeah, LADYNA anasema hawa ndo wasanii wanaojitambua na sio Zari Boss Lady. Sasa comment za waja hapa ndo zimekuwa ni nyingi. Kama huyu hapa kaja akamwambia kwamba sasa wewe ulitaka kumchukulia Zari Boss Lady kama wasanii wa Bongo, umebugi pakubwa. Event anazohost Zari Boss Lady hakuna msanii wa Bongo hata mmoja amewahi kuzihosti. Zari ni brandi, cheza na hao hao ndio level zako, hapana chezea the brand. Huyu akaja akasema kwamba LADYNA akaja akamjibu huyu kwa kumwambia kwamba akamwambia kwamba anamwambiaje huyo LADYNA akaja akamwambia kwamba wewe bado unamuongelea huyo kijeba mwenzio, unamuongelea huyo kijeba mwenzio, tusha move on my dear, life goes on, endelea na huyo kifutu, mimi tayari kisha nisha move on with my life. Zari Boss Lady sio msanii, ni mdangaji, na of course ana tofauti kubwa sana na wasanii wangu. Sasa hapa ndipo sasa vita ilipoibuka. Huyu akaja akasema wasanii wa Bongo ndio wamempa umaarufu, ana nini cha ziada cha kuwazidi wasanii wetu, huyo Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema wanamzidi kila kitu na ndio maana walimpa umaarufu kutoka kwenye followers 16,000 mpaka followers asivya na milioni kadhaa. Huyu akaja akasema umaarufu wa Bongo bwana labda wanamzidi kwa ujinga, maana Mganda anakuja anachukua ubalozi na wao wako hapo hapo. Okay, so hapa wameanza kubishana. Huyu akaja akasema kwamba ahehe, anasema na huyu akigoma je? Na huyu akigoma je itakuwaje? Wanamwambia LADYNA kwamba je, BARNABA pia naye akiamua kugoma itakuwaje? Huyu akaja LADYNA akaja akamwambia kwamba wasanii wangu wanajielewa, sio kama fake life ni AWS niggas. Naona bwana, so hapo unaweza ukaona tukana hapo. Anasema kwamba wasanii wangu wanajielewa, ninaowaleta huku UK sio kama wale wa fake life AWS niggas. Mwingine pia akaja akasema fake life zako mtu hata akitoa posti comment hazizidi 70, mbwa wewe. So anamwambia LADYNA kwamba bwana hata akiposti posti yake comment zake hazizidi 70. Huyu akaja akasema LADYNA, fake life ya Zari Boss Lady hata wewe unaitamani sana, lakini ndo hivyo uweze kuipata. Ingekuwa kufake rahisi basi na wewe ungekuwa na fake. Anasema kwamba ungefake surgery usingeishia kuitamani na kuililia tu kama mtoto mdogo alonyang'anywa toys zake. Huyu akaja akasema kwamba unatamani hiyo fake life dada, ungetafuta nyumba ya kukaa ukahama kwa mama yako kwanza. So inavyoonekana ni kwamba watu wanamfahamu LADYNA na wanamwambia anaishi kwa mama yake. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba sema hao ndio saizi yako bwana, Zari Boss Lady sio type yako, umekazana fake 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 fake. Anasema kwamba huna jipya wewe. Anasema ilikuwa haki yako Zari Boss Lady kukupa za uso, unaleta ushoga kwenye kazi. Pia akaja akasema usimfananishe Zari brand kubwa bwana na hao wasanii wako unaowaleta huko UK. Anasema kwamba mwenyewe unamuogopa Zari kama ukoma shosti. Huyu akaja akasema kwamba huyo BARNABA kaja kununua suti za harusi yake, promota akadandia kwa juujuu, anasema promota Kitonga. Mwingine pia akaja akasema bado tu unatuchukulia wasanii wetu we dada. Tena akaja akajibu kwa kusema kwamba wachukue wewe basi kama unataka, kwa sababu kwamba wacha unafiki, umemshindwa Zari, hao wengine ni wanafiki tu. Huyu akaja akasema kwani Gigy Money na Vanny Boy wamesharudi Tanzania? LADYNA akaja akasema bado, njoo wafate mwaya.
Huyu akaja akasema kwamba ushanyoshwa, tulia LADYNA. Kwa sababu kwamba piga kazi dada. Zari Boss Lady alijua anakuharibia, kumbe ndo kwanza anakuchongea njia, mbwa yule, piga kazi mama la mama. Kwa hawa ni mashabiki wa LADYNA ambao wanamkubali LADYNA, wanampa moyo kwamba piga kazi mama la mama, achana na Zari Boss Lady. Alidhani anakuharibia lakini kumbe ndo anakutengenezea njia. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hawa vinjanjaa ndo level zako. Anasema cheza cheza na hao kwanza. Anasema kwamba huku ukikua, then ndio uchukue magiant kama Zari Boss Lady. Mwingine pia akaja akasema kwamba tuache kiburi jamani cha uzima, kupuuzia mambo ya Mungu kwa sababu tu wazima, bali tupokee ufalme wa Mungu mioyoni mwetu kwa imani, kumtii Mungu na kujinyenyekesha kama watoto wanavyoamini na kuwatii wazazi wao. Anasema kwamba hii ni Mathayo 18 mstari wa 6. Anasema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye azizungumzaye na kuziacha atapata rehema. Okay. Huyu akaja akasema hivi Zari Boss Lady unamuona ana pesa sana eh? Hivi Zari Boss Lady unamuona ana pesa sana eh? Huruma sana ise. Huyu akaja akasema kwamba awe nazo asiwe nazo, lakini amejibrandi, na hapa naiongelea brandi, sijaongelea pesa upo. Anasema kwamba huruma, jihurumie mwenyewe. Huyu akaja akasema kajibrandi na nini sasa? Kwa sababu kwamba muulize LADYNA why aliandaa party ya jina la Zari Boss Lady na sio wewe. Aliona nini? Wivu tu ni ugonjwa tena mbaya sana na unaua na hauna dawa. Huyu akaja akasema mwenye wivu ni wewe. Baada ya LADYNA kuongelea kupeleka wasanii wengine basi kiroho chako baada ya LADYNA kuendelea kupeleka wasanii wengine basi kiroho chako kinakuuma kweli kweli. Unadhani kuwa Zari Boss Lady ndo wa muhimu kuliko wengine? Yaani unadhani Zari Boss Lady ni muhimu sana kuliko dunia? Mjinga wewe.